Lazima upigwe. Kwa hiyo sisi naambia watu wa Yanga tusiwe na pressure. Timu iko na tunaamini tuna michezo mitatu nje ya mkoa. Tukitoka tuna tarehe 29 tunacheza na Kagera, tukimaliza na Kagera tunakwenda na King Gold, tukimaliza na King Gold tunakwenda na Tanzania Prison. Tunaamini tutarudi na pointi 9 na magoli mengi kutokana na aina mfumo. Na juzi contractors ya Boka imekuja, ATC yake imefika. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na mchezaji wetu Baleke kuhusu wale kumwachia TP Mazembe. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wenye uwezo mkubwa. Tukimalizana Skudu tukiachana naye, tukibaki na Baleke bado Yanga itaendelea kuwa juu. Itaendelea kuwa juu sana. Kwa hiyo mimi naamini wapenzi wa Yanga tutembee kifua mbele na twende uwanjani na soda, tusiwe na wasiwasi na Yanga yetu.
Ah, kumbe Baleke kule Mazembe wamemwekea kama
Wamemwekea kipingamizi kidogo. Kwa hiyo tunakimaliza kipingamizi hiko na wanataka tufanye biashara atuuzie. Lakini sisi bado tunataka tumalizane na Skudu kwenye mkataba wake ili tumtumie Baleke.
Ah, Skudu naye kumbe mna issue yake ambayo
Tuna mkataba naye mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naye mezani kuangalia aina gani tutafanya ili tuweze kumalizana na Skudu.
Kwa hiyo Skudu ni mchezaji ambaye anaonekana anaipenda Young Africa wala hajaleta shida yoyote.
Anaipenda Yanga lakini kutokana
na wasikilizaji nyinyi tu mumpe mchuzi.
Sisi Yanga anaipenda lakini kutokana na aina ya mfumo wa mwalimu Skudu anaweza hawezi kupata namba kwa hali ya mfumo wa mwalimu Gamondi, anakwenda na kasi na uhitaji. Kwa hiyo vitu ambacho yeye Skudu hana yeye ni kuichangamsha jukwaa, lakini kwa kutafuta ushindi Skudu bado hajawa mchezaji wa kutafuta matokeo. Kwa hiyo hicho nachowaambia wapenzi wa Yanga tusiwe na wasiwasi, tuna timu imara na tunawaambia tukutana na Simba popote pale, Simba wanakufa, Azam wanakufa, kwa sababu tumeshawapiga, tumechukua kombe la ngao ya hisani, tunaanza ligi na tuhakikisha inshallah Mwenyezi Mungu akijali tunachukua ubingwa tena.
Simba wameongeza mtu striker ambalo inaonekana linatisha sana kwa namna ambavyo ukilitazama, Leonel Ateba. Haikutishi KIDILU kwa sababu mjui wa Ateba?
Ateba tumemuona Yanga amecheza na SM Jam, tumemuona alichezea SM Mja. Uwezo wake ni mchezaji wa kusubiri cross ziletwe. Forward wa namna hiyo sasa hivi mpira huo kwa ukanda wetu West Africa hakuna mchezaji wa kusubiri. Mchezaji una dribble, unashuka, unaomba mipira, unapanda nayo. Yeye anasubiri cross. Kwa Yanga watu wachezaji cross, kuna Jobu mzuri pamoja mfupi, lakini kuna Baka, yeye hawezi kucheza. Yule ni mchezaji kacheza mechi 18 ana goli moja. Striker hawezi kucheza mechi 18 akapata goli moja. Hakuna striker wa namna hiyo. Striker kacheza mechi 18 kaja ana goli moja.
Si labda walikuwa wamlishi?
Aina ya michezo ya Simba hakuna midfield mwenye uwezo wa kunyumbulika na kumpa forward hakuna. Kwa hiyo hawezi kupata mipira hiyo anayoitegemea yeye ili aweze kupata vizuri. Hana Simba mtu wa namna hiyo.
Kwa Ateba anabidi ashuke.
Ashuke aje kuomba mipira. Ana uwezo wa kushuka na kupanda kama alivyokuwa wachezaji wengine kama kina Kibu. Hana uwezo huo. Mchezaji unarudi unachukua mpira unaingia kwenye 18 unatoa njiani unapishwa. Yeye Okeba anasubiri cross. Nani analeta cross? Mutale anao nao. Nani tena? Kwa hiyo Simba usitegemee chochote. Anao nao. Tuna watu wananyang'anya. Mechi ya Simba kaonekana. Kibu kaenda Norway, mpira kauacha Norway. Karudi yeye Kibu na jina lake na rasta zake tu. Kibu karudi na jina. Mpira kauacha Norway. Wewe ukitaka kujua hilo Kibu leo mpe nafasi. Juzi kaingia na Tabora.
Kaingia juzi mechi ya Yanga kawasumbua sana.
Kaingia kakimbia mara tatu basi alivyonyang'anywa biashara imekwisha.
Kakimbia
mara tatu tu. Boka anaokota anaondoka, Nzengeli anaokota anaondoka. Ah, namna kitu Kibu kabaki na rasta na jina tu. Milioni 300 aliochukua kwa usajili ya bure kaala hela tu, hamna anachokifanya. Na sidhani Simba kama ataendelea na Kibu.
Kwa nini?
Si mchezaji mzuri, si mchezaji mzuri. Kibu yule sio huyu. Kibu wa mwaka jana wa mwaka juzi sio huyu wa leo. Kibu kudibo, anadibo vizuri, akitaka kuingia watu wanachukua. Kwa sababu anao. Mpira wa Tanzania hamna anao, unatoa kwenye njia. Uangalie kina Nzengeli, uangalie kina Pacome, wanacheza mpira. Duke
Pacome ana wanao.
Anao, lakini anaangalia anao na kwenda wapi. Umeona na Azam kaondoka na watu watatu, kapiga chenga akakwatuliwa. Na Simba kapiga chenga watu wanne, Mzamiru kaja akamkwatua. Kwa hiyo anao Pacome, anajua wapi ndako kwenda na anao na kwenda katika position gani.
Anao ya Mutale.
Mutale anakwenda anamfuata beki. Beki akimchukua afuati tena kashakwama, anaachia watu majukumu ya kukaba. Kwa hiyo Pacome na Mutale huwezi kuwafananisha. Pacome faili la performance yake iko juu sana. Kwa hiyo mimi nawaambia mwaka huu Simba hawana timu. Hawana timu kabisa. Na wala Azam hawana timu. Azam hawana timu. Wamesajili majina. Kinachowaumiza Azam.
Azam ameenda mpaka Colombia ujue KIDILU.
Najua amemleta Mkolombia lakini kocha hana mabadiliko ya mipango. Mechi ya Yanga na Azam kapanga mabeki watatu. Yanga huwezi kuwapangia mabeki watatu. Mabeki watatu mwaruhusu wacheze Yanga. Goli la kurudisha umeona, Mdazili anadaka mpira, anapitisha kwenye njia, Dube anasawazisha. Goli la pili umeona, Boka akakimbia kushoto kapiga cross, beki niokoe, kaweka mwenyewe. Goli la tatu kona anapiga Pacome, Aziz Ki anapiga shuti, anamaliza. Goli la nne Chama anacheza na Mzize, watu wawili wanapasiana.
Chama anamwekea Mzize anamaliza. Kwa hiyo bado hatuoni timu ya kututisha katika ligi hii wala klabu bingwa hakuna. Kwa ukanda wa East Africa hamna Yanga.
Kwa hiyo unataka uniambie mapema sasa hivi kwa namna ambavyo umetazama kikosi chako cha Young Africans, mnaweza mkamaliza na unbeaten katika msimu huu? Manake msimu uliopita mlikuwa mna unbeaten 49. Msimu huu mnaweza mkachukua ubingwa bila kufungwa?
Uwezo huo upo, tena mkubwa. Uwezo huo upo. Hakuna timu zote 15 zishiriki ligi za kawaida. Nimeziona zote. Uwezo wake ni mdogo mno. Wana uwezo wa kupunguza magoli lakini sio kuifunga Yanga. Uwezo wa kuzuia wanao kama watacheza nyuma, lakini uwezo wa kuifunga Yanga hakuna. Hakuna. Hakuna timu ya kuifunga Yanga, hakuna.
Kupishana na Yanga.
Hakuna. Hakuna.
Kweli KIDILU?
Kweli Simba si huyo kafa mapema, mara ya tatu anafungwa, kafungwa mbili, kafungwa tano, kafungwa mbili moja, kapigwa juzi moja. Salamu tarehe 19 anakufa nyingi.
Manake tarehe 19 wanasema washapunguza kutoka 5, wakapunguza inayofuata ilikuwa inayofuata inayofuata bila bila, Inakuja mnakula nyinyi.
Ah, nyingi. mbili, moja, hamna bila bila, Anakufa yeye kwa sababu bado
Wanasema wenyewe wanasema Ateba mbili.
Dube ana deni la Yanga, Dube ana deni la Yanga.
Mutale moja.
Na forward ya Simba kumzuia Dube sidhani nani. Umeona juzi kagongesha nguzo, kashaingia kwenye best out. Wana majina tu Expector, sijui ukuta Beliko, lakini wale ni majina tu, lakini uwezo uwanjani hatuoni. Hauwezekani ukuta Beliko ufungwe mara tatu. Ukuta gani huo? Ukuta Beliko mara tatu unafungwa. Ukuta gani wa Beliko huo?
Una shoti.
Una shoti, hamna kitu, hamna kitu kabisa, hamna kitu. Timu inafungwa mara ya kwanza, mara ya pili najiuliza, mara ya tatu uifungi tena, aidha draw au afunge. Lakini mara ya tatu tunafunga Beliko huko hapo, ule ukuta wa kudanganya. Waandishi wa habari na watu wengine wanawapa majina makubwa wachezaji wa Simba, wanawaharibu katika profile ya uwanjani na tumeona.
Lakini alotambulisha ni waandishi au ni msemaji wao?
Msemaji wao anazungumza maneno na waandishi wa habari wanasema huyo inspector. Inspector ni mtu mkubwa. Ukisikia inspector ni askari mmoja hatari. Sasa anakaa watu wanapita mbele ya inspector. Kuna kuwa na nini hapo?
Wanadharau.
Connector, kuna mtu anaitwa Connector Debora. Katoka. Mechi kama Simba na Yanga ukimwona midfield anachemka anatoka, uwezo umeishia hapo, katoka.
Lakini mbona alitamba sana?
Kacheza dakika 30.
Kwanza.
Dakika 30.
30 aliwapotea.
Yanga tulipotea. Kurudi pale Gomond dakika 15 Gomond kamaliza mchezo.
Mkampatia dawa yao.
Dawa yake imepatikana. Kaekewa tu pale Alidi ya Usho anaguswa anaondoka, watu wanachukua mpira wanaenda kwenye njia. Kwa hiyo hamna tatizo. Na hakuna midfield katika ukanda wa West Africa kama Khalid Aucho, hakuna. Namba 6 wa nyuma. Aucho ndio huyo midfield ambaye anatamba hivi sasa. Aucho sio mtu mchezo. Na bado tumekuja na mtu mmoja anaitwa Azizi Andabwile kaja kuongeza utamu. Akichoka Aucho anakwenda Andabwile. Shughuli imekwisha pale. Kwa hiyo wanachama wa Yanga na wapenzi msio na wasiwasi. Tuna timu bora. Tunaweza kucheza na mtu aina yoyote katika ukanda wa West Africa.
Mnaweza mkacheza mpaka na majini.
Na safari hii Waarabu wanakufa.
Waarabu gani?
Waarabu Mwarabu yoyote akikatiza Waarabu wa Sudani, Waarabu weusi hawa.
wako wengi. Waarabu wa Sudani, kuna Waarabu wa Tunisia,
Hawa hawana tabu. Tunataka wale Al Hilal ya Misri. Zamalek.
Ahly.
Al Ahly. Wale wakija safari wanakufa nyingi. Wao watakufa na hapa watakufa. Kwa kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi kipana. Tena sio cha kusema, watu wanakiona uwanjani.
Kikosi?
Kipana, kikubwa.
Kikubwa cha kumfunga Ahly.
Tunacho. Hatuna wasiwasi.
Mabingwa wa misimu yote.
Hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi. Kwa hiyo waandishi wa habari msio na wasiwasi. Yanga sasa hivi kubwa kuliko. Kubwa kuliko. Kubwa sana. Tunatembea kwa upana usiowezekana. Tuna timu kubwa, tuna kikosi kipana, tuna watu wenye kujua mpira. Hatuna majina ya wachezaji, tuna watu wenye kujua mpira. Watu wote wanathibitisha, wanakwenda uwanjani, wanaiona Yanga. Mpira ukianza lazima unalazimika watu wote, nusu ya timu yako irudi huko nyuma kulinda.
Vitalo mnamfanya nini kesho kutwa?
Vitalo Jumamosi kakoswa.
Mechi yenu ya nyumbani hiyo.
Hiyo ndio alikakoswa goli 5 ndo kakoswa. Tena hapo ndo kachezewa mpira baridi. Lakini kunawezekana ikapigwa goli 8.
Ndo dhamira yetu.
Ndo dhamira yetu.
Nataka mtume message ya
Message ya tunawatumia wale wa Misri, wa Ethiopia kwa sababu tunaona Klabu Villa wanatoka kwa sababu washafungwa 2-1 nyumbani, hawana safari. Tunakwenda Misri, tunakwenda Ethiopia. Ethiopia tunaanza shughuli kule kule kwao, tunakuja kumaliza hapa. Yani safari tunakwenda makundi mapema kwa sababu timu yetu ina uwezo mkubwa sana. Sana sana sana. Yanga inatisha, ila watu wanapiga kelele. Hauwezi ukafungwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu afu unasema tarehe 19 huku nyuma ulikuwa wapi? Mtu anafungwa mara ya kwanza, mara ya pili anajiuliza kwa nini nimefungwa, anakaa chini. Huyo umfungi tena, aidha draw au akufunge. Kala 5, kala 2-1, kala 1, asubiri 4 au 5 zinakuja.
Bwana huyo ni Saidi Kidilu, mwenyekiti wa kamati ya shule, mtaalam kabisa kutokea hapa Tandale ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana. Bwana, kwa kumalizia Kidilu, kitu gani ambacho unaweza ukawapa message nyinyi watani bwana, ndugu zako wa Simba Sports Club pale? Mimi nataka uwape ujumbe, maanake ligi ndio ishaanza sasa mchaka mchaka.
Simba nawapa message, wamewafunga Tabora na pointi 3. Wanasema ligi ikiisha leo tunakuwa mabingwa. Ligi haishi leo, ligi inaendelea. Goli 3 zao zinajibiwa tarehe 29 kule Bukoba na Yanga. Yanga watazidi, Kagera wajipange na wote warudi nyuma, kwa sababu huwezi kucheza na Yanga ukapishana nao ukatoka salama, hilo wajue.
Na Kagera.
Lakini tuna michezo mitatu ya mkoani, tunaahidi tunaondoka na pointi 9. Kwa hiyo Simba wakae wasubiri tarehe 19 mwezi wa 10, roho zetu zikiwa hai, Simba ndio wanavunja timu yao kwa mara ya mwisho. Kocha anafukuzwa, hatuli naye Krismasi, na uongozi wa Simba utasambaratika kabisa. Hizo ndio meseji zangu.
Rudia tena hapo vizuri, sijaielewa hiyo.
Tarehe 19 Simba mwalimu hatuli naye Krismasi. Mwalimu wa Simba hali Krismasi akiwa Tanzania. Hiyo la kwanza.
Timu inasambaratika.
Timu inasambaratika. Na Mo kama akufukuzwa siku hiyo ndio Mo anaondoka kwa mara ya kwanza kwa magoli mengi atakayefungwa Simba tarehe 19.
Amna amna.
Amna amna, Simba kakoswa goli 3. Ndio amna amna hizo. Zingine refa akachukua yeye. Lakini amna amna goli 3.
Nyingine?
Refa akachukua yeye kama juzi tunaona refa akachukua 2 kaondoka nazo, goli la Pacome, goli la Aziz Ki tumewapa. Wameondoka na goli 2 waamuzi. Na ndio maana Ndayiragije akapata nafasi ya kuchezesha klabu bingwa baada ya kukataa hela mechi ya goli 5. Simba walimfuata Tupela akasema twendeni uwanjani, Simba kafa 5.
Kidilu.
Hamna siri nchi. Ndayiragije ndio maana akapata uwezo wa kuchezesha mchezo mkubwa, akachezesha haki. Na tunataka mechi yetu ya tarehe 19 achezeshe na Ndayiragije kwenye pitch.
Arajiga.
Pasi nyingi zitaonekana kwenye pitch. Ukidondoshwa penalti kweli. Rais si juzi Pacome anafunga goli, sio goli.
Anasema Arajiga akichezesha ukimgusa Aziz Ki.
Anafunika. Na wachezaji wa kumgusa Aziz Ki kwenye Simba wako wengi. Lazima watamgusa. Sababu anatani. Umeona juzi katani tu mtu kamgusa. Na hamna mchezaji mwenye misuli mikubwa wa kutani zaidi ya Aziz Ki. Hao wote yule anatani tu.
Ukuta si upo Eliko?
Ukuta wa Eliko ndio umepigwa 5 bwana. Ukuta wa Eliko kuna ukuta. Duke Abuye. Yanga bwana kwa kweli inatosha.
Wenyewe wanasema huko ndugu zako bwana kulikuwa na maduka.
Hamna kitu Simba. Nani?
Wanasema maduka yako yalikuwepo kule. Wanasema njoo njoo.
Juzi waulize watu wa Simba kama lile maduka yangu. Juzi wamefungua moja.
Njoo huku, njoo huku, njoo pita bwana. Haya, kuuliza mwenye maswali unasema?
Watu wa Simba.
Yeye amesemaje? Nani na nani? Umetufunga 5, ukuta Yeriko upo, ulikuwa na maduka yako Enock Inonga, Baka Varane, Aishi Salum Manula paka leo hajacheza. Usha kumuona hata mazoezini.
Wewe sema.
Umemlipia wewe yule.
Sawa.
Nani alikuwepo pale? Maduka yako yote tumeyatoa. Nenda, nenda, nenda. Sasa hivi tumerudi kwenye pinch.
Kwa sasa
Umenifunga goli moja la mpapato mpapato. Tarehe 19 unakufa.
Sio mpapatu, goli imepigwa pasi 12.
Tarehe 19 unakufa.
Goli imepigwa pasi 12.
Wewe unasemaje tarehe 19 unakufa?
Utoki.
Wewe utoki.
Atoki.
Wa, nimecheza na hao dakika 90 wamelala wote uwanjani, mpira unaisha.
Goli la juzi Simba wanataka wajue mpira wasipige kelele. Yanga wamepiga pasi 12, ya 13 ndio anapiga singeli. Waangalie ile pichi, simu zipo, vitu viko kwenye simu. Yanga walipata mpapato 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 mpapato, umepigwa mnagombea. Goli la Yanga alikogombea amepigwa pasi 12. Pasi ya 10 hakugusa mtu.
Hajagusa.
Abuye fullback Boka. Boka Zingeli. Zingeli kaukwepa kampa Pacome, Pacome kaingia kwa Mdazili, mrudi tena kwa Pacome, imepigwa kwenye njia. Duke Dube kagusa kidogo. Zingeli umekuja mguu wa kushoto kapiga mashine. Goli. Basi ngapi hizo?
12.
Hamna papatu papatu hapo. Hamna nini?
Papato papato.
Papatu papatu umepigwa cross tunagombea ndio papatu papatu. Zimepigwa pasi, simu zipo. Simu.
Hapo Gamondi kakasirika hapo.
Diamond kakasirika dakika 15 za mwisho kwenda mapumziko. Simba anatafutana.
Anauliza kwa nini hamwafungi hao?
Kwa nini mnaingia? Imepigwa moja, Duke kaingia. Anapiga na gonga nguzo. Hawakuiona ile? Hakuna papatu papatu.
Prince Dube.
Simba wanafungwa
Tarehe 19.
bila matatizo.
Wakati wa kuvunja timu.
Ndio sio unavunja. Kwanza kocha hatuli naye Christmas.
Hmm?
Kocha hatuli naye Christmas.
Bwana wanataka ahadi pale vijana wako.
Sisi waungwana.
Nyinyi mnaona mbali.
Sisi waungwana. Tunaona mbali. Simba sio waungwana. Yule bwana katoka kakataa kutoa mke mwenyewe umeshahidi. Toa mke, oh mimi mke wangu hatoki. Sisi waungwana. Waungwana wastaarabu. Lakini ustaarabu wetu Simba lazima tarehe 19 lazima iwe jua iwe mvua anafungwa.
Bwana mpira una maajabu yako unavyosema lazima Kidilu.
Hamna maajabu. Hamna uwezo. Tunataka mwamuzi awe Ndayiragije lakini.
Hamtaki mwamuzi yoyote.
Hatutaki. Kwa sababu Ndayiragije kachezesha mechi zote tumeziona.
Bwana, tupo na mwenyekiti wa bodi ya shule Bwana Saidi KIDILU kutokea hapa Tandale. Ukimsikia mwenyewe akitanda anasema kwamba kitu ambacho anaweza kuwaambia tarehe 19 mwezi wa 10, siku ambayo watacheza na mtani wao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ndio itakuwa siku ya kuvunja timu na mwalimu watakula naye Christmas, kwa mujibu ya maneno ambayo amezungumza Saidi KIDILU. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nilikuwa nazungumza na Saidi KIDILU. Bwana, shukrani sana mtaalamu.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Bwana, shukrani sana.
Hamna tatizo, hamna tatizo. Hamna
Bwana, mpaka wakati mwingine tena, muito obrigado. Joga bonito footballer.